Asubuhi ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 ndiyo siku ambayo taarifa za kifo cha Bernard Camillus Membe zilitolewa. Swali: je, Bernard Membe ni nani? Bernard Membe ni mwanadiplomasia na mtaalamu wa masuala ya mahusiano ya kimataifa na usalama. Alikuwa mbunge kwa miaka 15 na waziri wa zamani wa mambo ya nje. Taarifa za kifo cha Bernard Membe zinasema kuwa Membe amefariki dunia akiwa anatibiwa katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo pia zinasema Membe alipata changamoto ya kifua na alfajiri ya tarehe 12 Mei ambapo alipelekwa hospitalini hapo kwa matibabu na ndipo mauti ulipomfikia. Historia ya Bernard Membe. Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953 Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe. Kwa kabila la Bernard Membe ni Mwela, na kama ilivyo desturi ya Wamwela, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote 7 wa familia hiyo ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yaani Membe. Historia ya elimu ya Bernard Membe. Mwaka 1962 hadi mwaka 1968 Bernard Membe alihudhuria mafunzo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Chiponda iliyopo mkoani Lindi. Mwaka 1969 mpaka mwaka 1972 elimu ya sekondari yani O level katika seminari ya Namupa iliyopo mkoani Lindi. Mwaka 1973 hadi mwaka 1974 Membe alihudhuria kidato cha 5 na cha 6 yani advanced level katika seminari ya Itaga iliyopo mkoani Tabora. Na mwaka 1975 hadi 1980 aliajiriwa serikalini na alifanya katika ofisi ya Rais. Mwaka 1981 mpaka mwaka 1984 alipata stashahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, yaani Bachelor of Political Science and International Relations. Mwaka 1984 hadi mwaka 1989 aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais. Mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, yani Masters of Economic International Relations and International Law. Mwaka 1993 hadi mwaka 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Mafunzo mbalimbali. Kati ya mwaka 1975 hadi mwaka 1976 ndugu Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT katika kambi ya Oljoro iliyopo mkoani Arusha. Na hii ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria ambayo vijana wote waliohitimu kidato cha 6 walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, ndugu Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais Utawala Bora. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM kilichopo Kivukoni jijini Dar es Salaam. Maisha ya familia. Mwaka 1986 ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu na mkewe Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph iliyopo jijini Dar es Salaam. Katika maisha hayo, ndugu Membe na mkewe Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Maisha ya siasa. Ndugu Membe ametumikia katika nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa Sekretarieti ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida, yaani backbencher, Bernard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala iliyohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Bernard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tofauti na kipindi cha nyuma, Bernard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge, yaani Januari 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa wakati huo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba 2006, Bernard Membe alihamishiwa wizara na kuwa naibu waziri Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari 2007, rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Bernard Membe amehudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2007 hadi mwaka 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Mafanikio ya Bernard Membe. Bernard Membe ameongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kipindi ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla ilikabiliwa na changamoto kubwa katika mambo mbalimbali yaliyohusisha ulinzi na usalama, uchumi na ajira hasa kwa vijana. Ikumbuke kuwa changamoto hizo zilipelekea hali ya amani kwa ujumla kuteteleka katika maeneo mbalimbali ya dunia. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Kimataifa, Tanzania imeendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na duniani kote. Tanzania imeshiriki kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, yani DRC, Burundi na Malawi, lakini pia Tanzania imeshiriki katika uteuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Kama haitoshi, Tanzania imekuwa mshiriki mzuri katika kuchangia vikosi vya kulinda amani katika mataifa ambayo yalipata mchafuko wa kisiasa. Maisha ya Membe na uchumi. Bernard Membe amesimamia vyema utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali za wananchi wake. Ikumbukwe kuwa ni katika kipindi chake nchi imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo na utalii. Chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora iliyotolewa na sekta binafsi ya kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania. Maisha ya Membe katika kudumisha mahusiano kimataifa. Katika kipindi chake Bernard Membe, Tanzania imefanikiwa kuipaisha diplomasia yake katika jumuiya ya kimataifa kwa kutembelewa na viongozi mbalimbali mashuhuri kama marais wa Marekani George W. Bush na Barack Obama, lakini pia rais kutoka China Xi Jinping na Joachim Gauck wa Ujerumani, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wa Kenya, Paul Kagame wa Rwanda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Joseph Kabila wa DRC, Filipe Nyusi wa Msumbiji, mwana mfalme wa Malkia wa Uingereza na mwana mfalme wa Japani. Pia chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Tanzania imefanikiwa kupanua wigo wa mahusiano yake kimataifa kwa kufungua balozi mpya katika nchi za Malaysia, Brazil, Komoro, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Kuwait.
Aidha, wizara imefanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague, Uholanzi uliofungwa mwaka 1994. Kadhalika, balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu yaani UAE na Namibia zilifunguliwa hapa nchini. Je, namna gani Bernard Membe alitambuliwa? Katika kutambua mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu katika visiwa vya Komoro, mwaka 2008 Bernard Membe akiwa miongoni mwa Tanzania waliotunukiwa nishani ya Operation Demokrasia Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Uzoefu wa Bernard Membe katika maisha yake. Bernard Membe alifanikiwa kupata uzoefu katika nafasi mbalimbali. Mwaka 2006 hadi sasa alikuwa mjumbe wa Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2008 mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri ya Mambo ya Nje na Umoja wa Afrika Addis Ababa huko Ethiopia. Lakini pia mkuu wa uangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kutoka muungano wa nchi za ukanda wa Afrika Kusini, yani SADC. Mwaka 2006 hadi mwaka 2011 katibu mkuu wa Sekretarieti ya Siasa ya Uhusiano wa Kimataifa CCM. 2006 hadi 2011 mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa. 2006 hadi sasa mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa. 2013 hadi sasa mwenyekiti wa baraza la mawaziri Jumuiya ya Madola Commonwealth. 2014 hadi sasa mwenyekiti wa baraza la mawaziri mambo ya nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pamoja na hayo, Tanzania imefanikiwa kushiriki katika zoezi la uangalizi wa uchaguzi kwa niaba ya SADC katika nchi ya Zambia, Zimbabwe, Madagascar, Kenya na Afrika Kusini. Hakika Tanzania tumepoteza mtu muhimu na tegemeo kubwa kwa taifa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu Bernard Camillus Membe apumzike kwa amani. Imeandaliwa na kusoma kwenu na mimi Salvatore Kalinga kwa msaada wa mtandao wa Google na Wikipedia.